Diamond Platnumz ameweza kutia neno hapa kwa Mama Dangote baada ya Mama Dangote bwana kuwa ameposti video ambayo sauti ya Zuchu inasikika na watu wengi kweli kweli wakaja wakatia maoni yao kuhusiana na Mama Dangote kuonekana wako pamoja na Zuchu, na kwa taarifa ni kwamba hapo wako Dubai, wamekwenda huko kwa ajili ya kula bata. So Diamond Platnumz amewapeleka huko. Ndio maana jana Esma Platnumz aliweza kuzungumza kwamba jamani, naombeni watu mliokimbia nchini msinipigie pigie simu kuniuliza hali ya huko inaendeleaje. So manake nalikuwa nawaambia hawa kina Diamond, kina Zuchu, hawa kina Mama Dangote hao waliokimbia wasipige pige simu. Kama walikuwa wanataka kujua hali ya Tanzania basi wangebaki nchini. Unaona bwana. Kwa hivyo ni Mama Dangote, Zuchu, Diamond Platnumz wako huko Dubenga. Na Mama Dangote ndio hivyo ameweza kuposti hii video.
Utapotea. Tutoke. Tutokeni.
Pazuri. Pole.
Jamani, mnatisha.
Subiri mimi nije mbele yako.
Utapotea. Tutoke. Tutokeni.
Pazuri. Pole.
Jamani, mnatisha.
Subiri mimi nije mbele yako.
Sasa Diamond Platnumz amekuja na kutia neno kwa kuweka emoji ya kucheka kweli kweli hapa kwa mama yake mzazi Mama Dangote. Naona bwana amekuja na kuweka emoji za kucheka kweli kweli hapa kwa mama yake mzazi Mama Dangote. Na hapa Mama Dangote akaja akamjibu Diamond Platnumz kwa kumwambia kwamba usinicheke kichwa, kuna tisha huku hatari. Usinicheke kichwa, kuna tisha huku hatari. By the way, aga namuita Nasibu kichwa. Sasa hapa Mama Dangote anasema usinicheke kichwa, kuna tisha huku hatari. Huyu anasema mama anatamani na mimi mama yangu aje enjoy kama hivi da. And Allah nijalie na mimi. Diamond Platnumz big up sana my brother Nasibu, Mungu akulinde. Diamond Platnumz Simba la Masimba wewe. Anasema kwamba bro, nigawie hata 200,000 tu na nusu kila siku na kuomba, basi leo iwe bahati kwangu. Nina shida kaka. Mwingine anasema Diamond Platnumz, kwa hiyo mama yako hapo ndo anafanya kazi. Unatuambia Watanzania tufanye kazi. Huyu akaja akasema mama muoga kweli kweli huyo. Huyu anasema kwamba sema kanifatisha kweli mama. Huyu anasema kuwa Diamond Platnumz kaweke emoji za kucheka kweli kweli. Huyu anasema naomba na mimi Mungu siku moja mama yangu afike maeneo kama hayo inshallah. Watu bwana wanaombea wazazi, wanaombea wapate pesa wazazi wao kidogo na wao wapate raha za dunia. Huyu akaja akasema kwamba nasemaje? Anasema mbona Manunu analia. Huyu akaja akasema kwamba mtu na mama mkwe wake, anasema siku hizi hamjali wala nini. Huyu anasema hapo ni wapi tena jamani? Ni wapi hapo jamani? Mbona kama peponi. Huyu akaja akasema mama. Mwingine anasema kula maisha mwaya na kuwaombea wanao. Anasema hicho tu, mengine yote waachie kina Mai ya watese. Kula maisha mama, mengine yote waachie kina Mai ya watese. Kina Maimartha ndo wameumbiwa kuteseka na watu, au sio? Enjoy mama. Huyu anasema wanatafuta kiki tu hawa. Hatimaye umefika bustani ya Eden. Huyu anasema ndipo tutakavyo shangaa huko mbinguni. Huyu akaja akasema Mama Dangote bibi ushazeeka, utake kutulia unajikuta Gen Z. Huyu anasema kwamba wapi huko tena jamani? Kwa sababu kwamba du hila hii dunia ya Mungu bwana, huko mbinguni sasa sijui kutakuwaje. Mora nipe mwisho mwema. Huyu anasema huyu mama anakula maisha kuliko hata huyu mama hapo hapa kwetu.
Huyu anasema kumposti Zuchu roho mbaya sana we mama, kazi kusikia sauti tu wakati sura hata hatumuoni. Anasema bi mkubwa mwigizaji huyu eti anaogopa huku anaenda. Huyu anasema mbona Manunu analia? I like the nature, kwamba I like that nature, it's beautiful and relaxing. Huyu anasema kwamba ila mwandambo. Huyu anasema nywele ya mama Dangote ni supu. Huyu anasema mama leo kaingia mtumbwi wa vibwengo. Huyu anasema kwamba Adam na Eve Garden. Huyu anasema kwani hapo ni wapi jamani? Yani panatisha kweli kweli. Zuchu na mama mkwe wake. Huyu anasema kumbe Mange Kimambi alikuwa anatuongopea bure, watu wametuliza andonga kabisa hawa. Huyu akaja akasema kwamba Temple Run Live. Huyu akaja akasema kwani hii ndio ile bustani ya Eden? Huyu anasema kwa anayepajua hapo atuambie. Your voice can't stop. Huyu akaja akasema ni wapi hapo wajamani, msinicheke. Huyu anasema kwamba ni wapi hapo. Huyu anasema I think hii ni artificial view. Huyu anasema yuko wapi Maimartha? Alisema Mama Dangote hamtaki Zuchu, shame on you. Huyu akaja akasema unaonekana mtu mwenye roho mbaya sana Mama Dangote. Huyu akaja akasema alhamdulillah, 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 Mwenyezi Mungu akuzidishie mapenzi na mkweo inshallah. Huyu anasema Maimartha, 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 nimekuita mara tatu, mnafiki mkubwa wewe, mchawi muongo sana wewe, mdomo ukusute, mtu mzima wewe. So huyu hapa by the way watu wanamtaja Maimartha kwa sababu wanaona Maimartha aliwadanganya. Huyu anasema lazima uogope maana haukwenda na simba. Huyu anasema nenda huko na wewe, acha kututoa akili. Huyu anasema kwamba unatoka utoke mamangu na ndio kwanza unasonga mbele da kama jumba la majini, where is the location? Huyu akaja akasema kwamba bi mkubwa ana enjoy zake, hana shida yoyote. Huyu akaja akasema mimi naipenda hii familia jamani. Huyu akaja akasema nimependa hayo mazingira. Mama yuko kwenye bustani ya Eden pazuri kweli kweli. Anasema kwa anayepajua jamani aniambie ni wapi. Huyu anasema mama, nasemaje huyu? Anasema kula maisha mama. Mama, hii sehemu ndio ilipoandaliwa Temple Run. Mbona njia ndo hizi hizi za Temple Run? Huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyu? Anasema kwamba watu wameanza kwenda 2026 kuchungulia, mimi nipo hapa hapa tu. Kukosa pesa bwana kunaniepusha na mambo mengi sana. Hapa ni wapi jamani? Mama Dangote hujui kuwa ni Huyu akaja akasema kwamba mpo bustani ya Eden na waombeni msije kula tunda. Please, hali itazidi kuwa ngumu zaidi. Haya bwana.